Hivi ndugu zangu, mna undugu na Idris Sultan, mmefanana kidesign, zile comments mjikutana nazo?
Bwana, ile kweli imekuwa gumzo. Idris Sultan si ni brother wetu. Ya, ni brother wetu lakini sio brother wa kuzaliwa kusema kwamba ni mtu ambaye tumezaliwa naye tumbo moja, hapana. Ni mtu ambaye anatushauri vitu vingi na pia ni mtu ambaye safi sana. Kwanza ni mtu ambaye ana idea nyingi sana. Sababu kwenye comments unakuta watu wanaenda kwenye page yake, bwana anatutagi na sisi, wewe kaka yenu huyu, au kwetu anakuja, ya mmefanya Idris Sultani, mnaonaje mkafanya kazi pamoja? Lakini bro ni mtu fulani ambaye nilitegemea sisi ndo tutaforce bwana bro, tumefanya tufanye kitu. Lakini yeye mwenyewe amekaa kaona hawa madogo ngoja niwasaidie. Bwana ikifika kipindi wadogo inabidi mnitafute tuongee issue fulani. Tunaona tukafanyie mnafanya movie. Mimi mwenyewe niko kwenye career hiyo hiyo, tukifanya kitu fulani kitabamba zaidi. Yeah, ni mtu fulani ambaye we appreciate sana. Yeah.
Kwa umeshawasiliana na mmeshapanga hadi siku ambayo mtafanya movie labda?
Yeah, tumewasiliana naye na tushapanga, japokuwa yeye ni mtu fulani ambaye ana mambo mengi sana. Lakini mtu mpaka kashakuahidi bwana tutafanya kitu fulani, haipaswi kumsumbua sana kwa sababu anajua nini anafanya. Huwezi kujua kwa upande wake anafanya nini au ana program gani. Lakini mtu ambaye tayari alishatuahidi bwana wadogo zangu inabidi tukae chini tufanye kitu fulani. Na sisi tunasubiria kwa sababu mkubwa ni mkubwa tu. Kama wanavyosema kaka yetu basi atabaki kuwa kaka yetu. Yeah. Lakini kwa upande mwingine bwana kaka yetu mkuta mtu hajui mudi yako uliokuwa nayo. Bwana Idris Sultan kaka yetu, naambia kaka yetu. Naambia kaka yetu bwana. Yeah.
Sometime kuna mtu mimi ashai kunifuata, wewe namdai, alafu anakuja kuniambia bwana Idris Sultani kaka yenu, nikamwambia yeye labda wazazi wamechakachua. Da kweli basi vipi? Naambia kwanza hebu nilipe hela yangu, si mambo yasiwe mengi kwanza. Unajua zile stuff kama hizo lazima zitokee, lakini we are really appreciate bro. Tunamkubali na pia tukiachana pia na kufanana naye, unajua ya Mungu mengi. Kabla tujaja duniani siwezi kujua Mungu alifikiria nini mpaka kufanya sura ikawa moja, lakini ni mtu ambaye tunamfuatilia sana na pia tunatamani kufika level ambazo zofika yeye. Ya, ni mtu ambaye tunamwangalia kwa jicho kubwa sana. Niweze kusema labda ni role model wetu. Yeah.
Mwanangu, hadi kuongea unaongea kama Idris Sultan. Kuna rafudhi fulani hivi naisikia hapo unayo kama ya Idris fulani hivi, ni kwamba unamkopi 100% au ni vipi?
Hamna, si nimekwambia ni wazazi wanaweza kawa wamechakachua.
Wazazi walicheza zile wanaita mechi za ugenini.
Sasa you never know, kwa sababu vitu kama hivi unajua sometimes hadi tumekaa hivi kwenye picha yake tunaingia Instagram tunakaa kwenye kioo, hii vipi? Naambia ndugu yangu hapa kuna namna.
Una mchezo Explanino, hizo pasi za Espanyol hizo zinapigwa juu.
So bure. Sometimes unajua nakumbuka ilikuwa ni Wasafi, show ya Wasafi. Tulienda tulikutana hadi na Wema akasema Idris Sultan, lakini akasema mbona hawa wafupi? Unajua alishangaa sana akasema hii vipi? Mbona mmefanana? Nikamwambia bro wetu, mbona hajawahi kuniambia kama ana wadogo vitu kama hivyo? Nikamwambia bwana, tukamuelezea the situation ilivyo, akasema da kweli dunia ya ajabu, duniani kweli wawili wawili, nyinyi sasa ni watatu.
Na hata bro Stan Bako ashatuambia bwana wadogo zangu hivi mnajijua kama mmefanana sana na Idris. Si ukaona baki kwa sababu yeye anatuambia yeye ni kama mtu wa 20 hivi. Tukabaki tumefanana naye, mmefanana hivi mwenyewe mshakutana naye kipindi hiko bado hajaita hata mawasiliano naye, yani watu wanatuambia tumefanana na Idris, tumefanana na Idris. Hivi mshaikuni naye? Tukamwambia bado. Basi mimi nikikutana naye nitamwambia. Tukamwambia utakuwa umetusaidia sana. Yeah.
Ni msanii gani wa kike wa Bongo Movie ambaye mnamwangalia sasa hivi na mnatamani sana kufanya naye kazi?
Da. Wemasepetu na Jennifer Kianko.
Kwa nini Wemasepetu kwanza tuanzie hapo?
Wemasepetu ni mimi naweza nikasema kiupande wangu mimi, Wemasepetu ni mwanamke fulani au mdada fulani ambaye ana motisha kwa watu wengi sana. Ana kismati ambacho kama unajua unafanya naye. Kwanza mimi naamini yule kama yani ni malaika, binadamu malaika. Unajua Wemasepetu ukimzungumzia wasanii Tanzania au watu ambao wanaangalia Tanzania, Wemasepetu unamweka kivyake. Wema anasimama kama Wema. Au unasemaje ndugu yangu?
Sasa mimi nakupingaje kuhusiana na kitu? Unajua labda mimi nimzungumzie Wema kimapana. Wema sikufichi. Sikufichi, yani ni mtu ambaye mpaka kesho tukilala tukiota tuna dream ya kufanya naye. Tushamsumbua sana nani Neema Ndepanya. Sumbua sana. Unajua pia siwezi kumlaumu kwa sababu unajua majukumu nayo yanakuwa vitu vingine kama hivyo. Lakini tushapata bahati ya kukutana naye sehemu mbili tatu hivi, lakini unajua huwezi kumfesi mtu usoni hivi, kuna vitu vingine lazima ufuate utaratibu. Lakini tuna yani kama hata yeye hajafikiria kufanya kazi na sisi, basi sisi tuko tayari kiela yoyote ile sisi tufanye kazi na yeye.
Mimi hapo kama hajaiona interview hii tutaenda hata kwake tutagonga gate, naambia mlinzi tumekuja kumwona dada yetu.
Unajua sometimes technique za kivita unajua nazo sometimes zinasaidia. Wewe unaenda pale unakuta mlinzi kakununia namna hiyo, ukaona hapa ngoja nitumie sanaa yangu. Unaambia bwana bro, niamshie sister. Kuamshie sister vipi? Unaambia sister yetu na barua yake hapa kutoka kwenye acha hapa, anaambia hamna, tuamshie. Amshwi. Na yake nimesikia barua yake. Una kazi yako umpati hivi hivi, kwanza amshwi muda unaotaka wewe. Yaani umemfuata tu kiboya boya, anaweza kukurudishia hela yako mara mbili akaidabo. Kwa hiyo kufanya naye inatumiza sana kichwa, tushamsumbua sana dada Ndepanya.
Mkipata nafasi ya kufanya kazi na Wema Sepetu ni sini gani ambayo mtakuwa mna furaha yani mtafurahia sana kufanya naye? Kwa sababu kuna sini nyingi mzee, kuna sini za wizi, sini za mapenzi tunaona.
Da, sisi hapa ni kwa upande wetu tungetamani kuwa Wema ni dada yetu wa kuzaa, yani dada yetu ambaye tumeshare naye nani? Tumeshare naye baba. Ama tumeshare naye baba ya, tumeshare naye mama. Lakini ni dada yetu. Afa tunatamani kumuona Wema acheze ana roho mbaya. Kwa sababu watu wengi wa Tanzania washazoea kumchezesha Wema kwenye mapenzi. Ushaona? Sisi tunatamani kumuona Wema kwa njia nyingine zaidi. Tumuone ni Wema anatutesa kinoma. Kwa sababu hajawahi kumuona Wema kwenye roho mbaya anachezaje. Alafu sisi hapa ni mtoto ambaye watoto ambaye tumeshare naye mama. Ni mama baba?
Tuseme mama.
Mama ya, tumeshare naye mama, afu acheze ana roho mbaya anatutesa. Tuangalie jamii itachukuliaje kimuona Wema kwenye taswira ile.
Okay, mnamfuatilia Wema Sepetu na mnampenda kama ambavyo mmesema. Back in the days Wema Sepetu alikuwa na mwili fulani hivi mnene, alikuwa mashallah, na tukaona hivi karibuni amepunguza mwili na watu wanasema kuwa amekata utumbo na vitu kama hivyo. Nikirudi kwenu, mnampenda Wema yule ambaye alikuwa na mwili fulani hivi mnene au Wema huyu ambaye wa sasa hivi Miss naweza nikasema?
Sisi tunampenda Wema yoyote yule.
Sure.
Ya, sababu unajua huwezi kumpangia. Hizo siri za kapeti. Wema kachukua milioni 800 huko. Kaenda kuna tangazo kaenda kupiga bwana, inabidi upungue, watu saini umesaini, mtu kachukua hela yake. Afu Tanzania unasikia akapungua, akakata utumbo. Ah, hizo imani za kimaskini bwana.
Kwa mwanangu natubia siri kuwa Wema alipata mchongo wa milioni 800 akaenda akapunguza mwili na nini.
Sasa unaongea kidogo kidogo, weka loudspeaker.
Hivyo uogopi ye?
Wewe unadhani mtu anaweza kupungua tu bila sababu?
Wewe uone hata Petimane ana maneno mengi. Wakiongea anasema ya Wema ni Wema, huwezi kujua vitu vya nyuma ya kapeti. Kwa hiyo mimi simlaumu.
Hayo ni mambo ya kibiashara.
Ya, simlaumu na ni mambo ya kibiashara, na kumpenda Wema si tutampenda the way hivyo vyote alivyo.
Sure.
Kwa sababu ni mtu ambaye tunafikiria kufanya naye vitu vingi sana.
Wema atabaki kuwa Wema.
Kabisa.
Wema ni Wema, Sepetu Sepetu.
Sasa wanangu, hadi kibongo bongo mnataka mwekee ofa ya hoteli ya ameni pesa ambayo labda mnataka kwanza tubakie hapo kwanza nisiongee sana maana maneno yananijia mengi sana kichwani. Kwa nchi gani ambayo mlisafiri na ofa ya hoteli labda ilikuwa rahisi au ilikuwa nzuri kwenu?
Australia. Australia unajua wanakuambia ukisafiri unajenga una ufahamu unapanuka na then unajifunza vitu vingi sana. Sisi tuliona tukaambiwa nyinyi mapacha mna special offer. Tukiangalia kwa sababu mtu ambaye tulienda naye kama bosi wetu, watuambia bwana chungeni bwana msifanye vitu kwa istirafu, unajua zile. Sisi tukamwambia sawa. Kwa hiyo tuliwekewa limit ya matumizi ya nini ya nini, unajua zile. Lakini sasa tukaona ile hela tuliopangiwa hatukutumia mpaka ikaja ikaisha au ikapitiliza. Tukajikuta tunatumia nafuu zaidi ya pale. Tukaona hii inakuwaje, tukauliza. Tukaambia bwana hii nyinyi mnakuwa mna ofa yenu. Bwana tukaangalia ni kwa hotelini tu hapa nyinyi au? Wakasema hapana, mpaka airport. Kweli tu wakati tunarudi tuliuliza na kweli tulikuta iko kitu. Tukajiuliza how came Tanzania kitu hakuna?
Kibongo bongo unapambana na hali yako wenyewe wanasema. Sasa wanangu niwaulize, mpo kwenye mahusiano?
Unajua ile swali ulivyoniuliza hadi moyo ukastuck yani. Ya, tupo kwenye mahusiano.
Okay. Mna share girlfriend au ni vipi, kila mtu na wake?
Hiyo swali ujibu wewe jibu. Bwana kila mtu na wake. Yeah, kila mtu na wake. Ila sometimes picha picha anakuja anatoka, anakuja anakataa.
Dora anatoka na nani kati yenu?
Dora bwana anatoka na wewe huko.
Uko unanitupia mimi.
Okay. Hivi Dora ni msichana wa aina gani pale mnapokuwa kwenye mahusiano mkiwa faraga?
Kwanza unazungumzia kwenye movie au unazungumzia ni uhalisia?
Maana hadi nimestaki.
Ndio swali nilivyouliza siku nini?
Watu ngoja nilijibu hili swali sababu unaona pia hata comments nyingi sana kwenye account zake, hadi anakuja ananicheki, Twins, mmeona vitu fulani, unajua vile hadi director anatucheki, hebu kasawazisheni hiki kitu, mbona kama watu wamechukulia very serious hivi. Dora sisi ni zaidi ya mchumba yetu, niweze kusema hivyo kwa lugha ya kitani.
Okay, kwa lugha ya kitani naona mnavyomchanganya yule bidada haelewi sasa yupi ambaye anatoka naye, ni huyo ni huyo.
Akuchanganya lazima achanganywe, sababu raha ya mapacha kuchanganywa.
Usiniambie mwanangu.
Sasa je, sasa hivi kuna raha gani ya mapacha alafu msimchanganye mtu? Bado hamjatimia. Raha ya mapacha mumsumbue. Akija huku vipi, wewe ndo Faisal, ya ndo mimi. Wewe ndo Fauzi, ya ndo mimi. Alafu tunakaa tunacheka sana.
Kwa hiyo Dora akija akiingia chumba cha brother hapa kwako ni fresh tu.
Kwenye movie uje changanya bro.
Fresh kimapacha fresh ni ruksa, yani imewekwa yani kidini pia kinini ni ruksa kimapacha ya.
Ah, oya wanangu nabaki njia panda. Okay, hivi unajifeel vipi sasa tukiwa tuongee tu ule userious. Huwa unajifeel vipi girlfriend wako akatoka na brother wako labda bila ya kujua?
Si. Maswali mengine haya. Bwana, hiyo kitu da mimi naomba isitokee, hata kama ikitokea basi nisijue. Ya, ipite tu hivyo hivyo yani kama radi. Ya, lakini haipendezi yani sio kitu kizuri, inauma. Inauma ya.
Mwanangu Dora anakuambia unachokiwaza wewe ni mapenzi tu, wazi kitu chengine.
Dora huyu unajua na matatizo. Kwa jinsi ninavyomhendo yani sijui labda akampenda Romy Jons. Unajua Dora naye simuelewi. Sini zangu mimi alikuwa akinikazia sana hadi namwambia mbona vitu hivi havijaandikwa kwenye script? Mbona kama unanikazia sana hivi? Hamna mapenzi feeling. Unanuka kibeberu sometimes, unajua hadi mtaani inakuwa miayusho. Watu wewe unanuka kibeberu. I was like bwana ile movie bwana, hebu tuende serious. Unajua sometimes ile inakuwa inaleta wakati mgumu. Mara nyingi kabla tujaingia kwenye film pale tukiwa behind the scene, mara nyingi huwaga namwambiaga Dora, unajua chumvi zingine unazoziweka zinatupa tabu bwana, hebu punguza mama, punguza isiwe kiasi hicho. Ambia mimi nitawakomesha. Safari hii nitawakomesha. Kwa hiyo tushazoea vitu kama hivyo, lakini Dora nipende kumzungumzia kama wasichana wengine, naye pia ana hisia kama wasichana wengine, pia mchumba wetu kama kawaida.
Mchumba wenu kwamba wana mnapiga tu kiroho safi, mnapita haijalishi nini wala nini.
Mbona umekimbilia huko kwenye kupita huko? Amna, Dora ni mtu wetu wa karibu sana, zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu. Tukiwa na shida tunamcheki, akiwa na shida tunamaliza. Vitu kama hivyo, ni mtu wetu wa karibu sana. Sijui hata ni mdefine vipi, lakini ni mtu wetu wa karibu ambaye tushafanya vitu vingi na pia tunatarajia kufanya vitu vingi. Kwa hiyo sometimes hata watu wakiwa wanaongelea kwamba yule ni mchumba wao, sijui iko hivi, mimi naona fresh kwa sababu maneno yao hawezi kutuumiza. Kwani si mchumba yetu si fresh?
Sema mimi nasema nini?
Hivi mwanangu nikuulize, imetokea sasa jengo linawaka moto na Dora yuko ndani sasa pale sebleni amelala kwenye kochi na wewe ndo kama mwanaume unatoka chumbani spidi. Dora utamuokoa kwa staili gani kwa vile ambavyo yeye alivyo?
Dora mimi nachokoza Dora ninja wa. Yaani nikipita pita pita pap kama upepo. Namweka mgongoni kibati.
Okay.
Mgongoni namkamata namweka mgongoni tunachora. Simple. Unajua kipotabo namna ile nini? Safi yani. Sio unakuwa na demu mnene hata wakati nyumba inaungua unafikiria nitoke mimi nimbebe, unambebaje mgongoni sasa? Lakini kama Dora vile safi tu.
Niliwahi kupiga story na wale mapacha wa kike Ruki na Rani kama sikosei, nikawauliza kuhusu mambo ya kushare wapenzi, wakaniambia kwa wanawake mapacha wa kike kwao si kitu kizuri au hawafanyi zaidi, ila wanaume mapacha wa kiume ndio mnaongoza kwa kushare wapenzi. Ni kweli wazee wangu?
Hiyo issue ni kweli. Ni kweli. Mapacha ya kiume yani 90% mimi sikatai. Sababu mimi napenda kusema kweli, sijui huyu huko labda atadanganya. Hiyo issue ni kweli. Mapacha wa kiume tuna tabia hiyo. Wana tabia hiyo, sio kwetu sisi. Mimi nazungumzia kwa mapacha wa kiume. Na nukuu, mapacha wa kiume, sio sisi.
Umeshajifunga mwanzo kabisa, tuendelee.
Ndio hivyo. Hapa sinasema ila mapacha ya kiume asilimia nyingi iko hivyo. Yeah.
Unadhani kwa nini mapacha wa kiume wanapendelea au wanakuwa hivyo, wanapenda kushare wapenzi wao na inaonekana kwao ni kitu cha kawaida sana yani?
Unajua mwanaume ni mtu fulani ambaye hatosheki na mpenzi mmoja. Tunasoma. Kwa maana hiyo yani hiyo ni nature tu ya mapenzi wanaume tulivyo. Lakini si kusema kwamba Yaani hiyo issue sio kwa mapacha tu, mpaka wanaume wengine. Lakini kwa mapacha imekuja kwa sababu tu kutokana na vile tulivyoumbwa, basi imekuwa kama sababu. Lakini hivi vitu vinatokea, siwezi kukataa. Yeah.
Hivi mshakaa mkakaa wenyewe wawili na mkasema kuwa au mkashauriana kuwa na sisi tuje tuoe mapacha, wasichana mapacha?
Vinatokea na tushafanya hivyo, tushai kufikiria, lakini tunauliza da, what if tumeoa mapacha alafu nakuta huyu mmoja anafanya kazi mkoa, mwingine hapa. Unajua yani kuna ile vitu unafikiria utenganishi ule, huyu umeenda huku umeenda huku, inaumiza akili. Sometimes inaweza ikafika kipindi mnakaa wiki nzima, yani mada hiyo tu, siku tukitengana bro itakuwaje? Lakini nachia kuona ni vitu ambavyo hatuwezi kujua vitakuwaje. Tunamwachia Mungu. Yeah.
Hivi tukiachana na movie, ni mchongo gani mwingine mnaofanya hapa mjini ambao unawaingizia pesa kama mapacha?
Da, sisi hapa ni wa nini wanaita wakalimani wa lugha. Sisi tunajifunza Kichina. Yeah. Ni kwa hiyo waga tunawapokea wageni wa Kichina huku, wanakuwa sisi ndio wenyeji, tunakuwa tunawazungusha, au kama ni mfanya biashara, unajua Wachina wanakuwa sio wengi wanapenda Kiingereza na wengi wanapenda sana Kiswahili. Kwa hiyo wakijua wewe ni Mtanzania, unajua Kichina, unajua Kizungu, unajua na Kiswahili, kwa hiyo inakuwa dili hilo. Yeah, kwa hiyo ni wakalimani wa Wachina sana sana na biashara zingine.
Kwa hiyo mwanangu hapo Kichina kimelala.
Babu hapo usiniguse, yani kila neno ninalopiga kung fu.
Basi mimi nakwambia Dora huyu hapa kakaa pembeni, nataka umpe maneno matamu mazuri sana kwa Kichina mpaka elewe.
Yani hapa ndo namwambia Dora huyo hapa.
Dora huyu hapa sasa.
Tumwambia Dora, 我爱你，我爱你，我爱你，我的朋友，你喜欢你。Yeah.
Hapo umemaanisha nini?
Mwambia Dora, 我爱你，I love you. Umeona, we 你喜欢你，I nini? I like you.
Okay, love you, I like you. Nataka nisikie na kwako na kwa sababu mnamshare Dora yule pale. Au ukasema I love you, I like you. Nataka uendelee sasa maneno yako ya Kichina pale, tumalize Dora, tumteke kabisa.
我的名字是 Faisal，我爱你 Dora，你很漂亮。
Ah, wanangu mnaniacha ni ng'ompwalia.
Nakwambia naweza kusema 我叫福子穆罕默德，你住在哪里？坦桑尼亚人，我是呢，我爱你 Dora. Yeah.
Basi wanangu, nataka niwaambie Wachina ambao wanatucheck sasa hivi kupitia Carrymastory TV wa subscribe YouTube channel yetu, nataka mwambie hivyo.
Yeah, oh, niwaambie wa China. 这个我的朋友，你中国人，我说了这个好了去了，叫 Carrymastory 吃好了下，我喜欢你，我喜欢你。
Wametisha sana. Sasa la kumalizia wanangu, kwa mashabiki ambao wanawachia, kwa sababu naamini kuna watu wanawafuatilia na wanawapenda labda ufanyaji wenu wa kazi, ni kitu gani ambacho mngependa kuwaambia?
Yes, kitu ambacho tungependa kuwaambia na ni kikubwa, tunataraji tumeona mfano mkubwa sana kutoka kwa Nigeria kwa wale mapacha Peter na Paul P Square, na tumejifunza vitu vingi sana. Na mara nyingi sana tulivyobahatika kuzunguka zaidi ya nchi 5 Afrika, tumeona kunakuwa na yale matamasha ya siku ya mapacha duniani. Kile kitu kilituvutia, tukasema kwa nini hiki kitu tusikilete Tanzania? Na kuna mapacha wengi sana. Mimi kwa watu ambao nawafahamu kuna mapacha zaidi ya pea 5 nazijua. Kwa nini tusikae tukaorganize kitu ambacho kikawa kinafanya kinatukutanisha mapacha wote Tanzania? Ya, na kitu hicho tushakianza, na hata hapa muona matishirt tumevaa. Hii ni taasisi yetu ambayo inatukutanisha mapacha wote Tanzania. Huwezi kuamini, ni kitu cha ajabu sana. Kuna pea zaidi ya 200 za mapacha, zote tupo nazo, na pia tuna plani ya kufanya vitu vikubwa. Tuna plani twende hadi serikalini, nao tupo katika masuala ya kujisajili ili tuweze kulipeleka kiserikali zaidi, pia bungeni na serikali pia kutufikiria, hata Mheshimiwa John Pombe Magufuli kufikiria kutuwekea hata hiyo siku ya mapacha, kwa sababu ni kitu kizuri, ni kivutio. Tulibahatika kwenda hii ya Kenya, tulipata mwaliko tukaenda, tuliona kabisa kuna marais kutoka nchi mbalimbali wanakuja kwenye hizo sikukuu. Unaona, wanakuja na raia wao kutoka nchi mbalimbali, kuna watu kutoka Germany, Australia, wapi. Ule mwaliko ulitugusa sana, tukasema hii kwa gharama yoyote, hata kama hatuna, basi we need to focus kwa hali na mali hiki kitu tukilete Tanzania. Na uwezi kuamini kwa 50% kishaanza na kipo katika utaratibu mzuri sana. Ndo hii taasisi tuliyofungua inaitwa Twins Charitable, ambayo ni taasisi iliyojitolea kusaidia jamii. Ushanielewa?
Mapacha waliojitolea kusaidia jamii, kwamba labda tunafika kwa mahospitalini kusaidia wazazi walojifungua. Najua kuna vitu vingi sana tumepungukiwa, serikali haiwezi ikafika kote. Kwa hiyo tumejitolea kama mapacha kufanya ukarimu huo pia kwa watoto yatima na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Brother, na wewe la kumalizia, labda tuna brother hapo amefunguka sana.
Yeah. Na yani kanikosha hapa hadi ningetamani niongee kwa Kichina nimwambie yenyewe unajua zile. Yuko hivyo. Unajua kitu ambacho tunataka tutengeneze, tunataka tufanye jinsi gani Tanzania iweze kuthamini uwepo wa mapacha. Kwa mfano kama sisi tulibahatika kufanya kama hivyo film na tunataka kuja kufanya vitu vikubwa zaidi. Kuna mapacha wengi tunatamani nao waje wafike hapa hapa tulipofika kwetu. Kwa sisi kidogo tunachokipata, tunatamani kuona na wenzetu wanafikia hapa. Lakini unakuta kuna DM Instagram, bro na sisi mapacha tunafikaje hapo? Au bro kuna challenge nyingi tumepata za mapacha mpaka kuja kufanya kitu kama hichi, kutengeneza kitu kama hiki Twins Charitable, taasisi ya mapacha duniani. Kuna sehemu huko tulikuja tuliingia ingia huko tukasikia kuna baadhi ya jamii zinaamini kuzaliwa mapacha ni nuksi. Yaani wakizaliwa mapacha watoto wanauliwa. Ile kitu ilitugusa sana. Tukaona watu mbona wanakuwa na imani za ajabu sana. Mtu kazaliwa mapacha ni kiasi cha kutakiwa kushukuru. Tena unakuja unaua watoto mapacha. Tukaona haipendezi. That's why tuna sababu nyingi za kuunda taasisi ya Twins Charitable. Na ni taasisi ambayo bado ni changa, inahitaji kukua. So tunahitaji ushirikiano kwa watu watusapoti, kwa sababu ni taasisi ambayo inajiendesha yenyewe, bado haijapata wadhamini. Umeona, tunajiendesha wenyewe kufikia jamii. Kwa hiyo ni challenge, inatu challenge kwa upande mwingine. Sometimes kama mwaka jana kuna mama alikuwa Kilimanjaro alijifungua mapacha wanne kwa mpigo. Can you imagine? Mapacha wanne kwa mpigo. Hali yake ikawa amepata matatizo kutokana na hali ya uzazi. Kwa hiyo sisi kama mapacha, sisi kama taasisi ya mapacha ilibidi tuweze kufanyaje kulifikia lile swala mapema ili kuangalia mfuko wetu au kiuwezo wetu tunamchangiaje yule mama au mchango wetu unamfikiaje yule mama kuwasaidia wadogo zetu. Ilibidi tuende mapacha wote, lakini mfuko haukuwa na nguvu ya kufikia pale tunachokitaka kwa sababu kuna usafiri, bado kuna makazi. Ile kitu ilituuma sana, japokuwa tuliondoka wawakilishi, kiongozi wetu tushazoea kumuita Babu Obi Kiunga, ilibidi tuende pea chache kuwawakilisha wenzetu kufikia lile jambo. Tukakweli tukamkuta yule mama na hali yake kiukweli haikuwa nzuri, lakini tulienda tukatoa tulichojaliwa, lakini tulimwahidi bwana, sisi tunaondoka na mume wake yule mama. Tukamwambia sisi tunaondoka, tumekuja kutoa chetu hiki hapa. Tulikaa siku mbili kule Kilimanjaro. Tumekuja kutoa chetu hiki hapa kidogo, lakini tunaahidi tunaondoka, tutafanya kitu kuhusiana na hili swala. Kweli tulirudi huku tukakaa na kamati yetu ya kiongozi, tukatengeneza kitu ambacho kinaitwa Twins Charitable Dinner Gala. Hiyo Twins Charitable Dinner Gala ni event ambayo tunafanyaga kila mwisho wa mwaka. Uwaga tunafanya, tunaweka kiingilio shilingi 30,000. Inakuwa ni kitu fulani cha entertainment, tunakutana mapacha wote, unakula nao dinner, nini, wageni tunawaalika wageni, na sio mapacha tu, na hadi watu wengine mbali na mapacha tunaweza kujumuika na ile hela inayopatikana pale tukaenda tukawafungulia watoto bima za afya nini na mambo mengine ambayo si mazuri kuwaelezea hapa, ila tulitoa msaada kiuwezo wetu tuliojaliwa, lakini haikuwa nini yetu, hatukupenda tufanye kwa kidogo vile, tulitaka tufanye kwa upana, twende watu wote mapacha, sisi taasisi yetu iende, lakini tulienda watu wachache kwa sababu mfuko wetu haukuwa na nguvu ya kufanyaje, ya kulifikia lile jambo kwa usahihi tunaotaka. So tunaomba yoyote ambaye anaangalia hili swala au mtu ambaye kaguswa na hili swala, kwa mchango wowote anaweza akafollow page yetu ya taasisi Twins Charitable, akaifollow, akachati na kiongozi na ujumbe ukamfikia, basi kwa uwezo wake aliojaliwa, na sisi tutaufikisha kwa uwezo wetu tuliojaliwa. Yeah.
E bana, wanasema wema tabaki kuwa wema. Sasa kitu ambacho nataka kukwambia kuwa kile ambacho wewe haukiamini kuna watu wanakiamini 100%. Yani kile kitu ambacho wewe haudhani kuwa kuna watu wanakifanya au wanakiamini, kuna watu wanakiamini. Kama nasema hivi kwa sababu brothers hapa wameniambia kuna Sehemu watu wanaamini kuwa mapacha ni nuksi, yani ukizaa watoto mapacha basi inakuwa si kitu kizuri, wanaweza kutoa kafara na vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine wanaamini kuwa mapacha ni kitu kizuri, ni fahari kuzaa watoto mapacha, au sio? Tumepiga nao story nyingi sana na wameongelea mambo mengi kuhusiana na mapacha, kuhusiana na Dora kumchanganya mtoto wa watu. Hebu muangalie Dora alivyo, alafu niambie hawa jamaa wanavyomchanganya, kaingia huku kaingia huku, Dora anawezana kweli? E bana, mimi ni jirani yako Nicky Tozi, ni follow kwenye Instagram account yangu ili utishe zaidi, bila kusahau mtu ambaye anafanya tunaonekana muda hapa kwa uzuri kabisa, si mwingine ni Danson TK. Mfollow naye kupitia Instagram account yake ili utishe zaidi. Vile vile big shout out kwa wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, mmetisha sana, au sio? Till next time, tutaonana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.